Ladies, it's Aga Malkia na karibu sana kwenye chaneli yangu ya Malkia Foods. Leo ninawafundisha namna ya kupika rojo nzuri sana na tamu ama roast ya nyama ya ng'ombe. My way, vile ninapika inakuwa nzuri, inakuwa tamu, na kisha una subscribe kabla ya kuendelea, maana kuna mapishi mengi mazuri. So kwenye sufuria yangu nitaweka nyama ya ng'ombe. Nimetumia nyama kilo 2. Alafu tutaweka kitunguu saumu na tangawizi. Mimi nimeipata kutoka Naki Foods. Kama mnavyojua mimi I don't joke na kuchemsha nyama ya aina yoyote ile. Sichemshi kizembe. So if you follow me you know that for sure. So kwenye nyama yetu tutaweka kitunguu saumu na tangawizi ya kutosha, alafu tutaweka kitunguu maji na alafu tutaweka beef masala kijiko kimoja na tutamalizia kwa kuweka kidonge kimoja cha supu ama Maggi Star. Baada ya hapo tutaweka pilipili manga kidogo tu, usiweke nyingi sana kwa sababu ikiwasha perhaps kuna watu kwenye familia yako watashindwa kula. Kwa hiyo nitaweka kiasi, na hii hapa ni grinder ya pilipili manga. Msiuseme ni tochi jamani, huko Instagram wanasemaga ni tochi. Baada ya kuweka hivyo tutaongeza chumvi, alafu tutafunika tuache ichemke mpaka nyama iive vizuri kabisa. Hapa tunaangalia nyama yetu baada ya maji yale ya kuoshia kupungua. Kama unavyoona tutaikoroga kiasi, na honestly kwenye nyama yangu kwa sababu haikuwa ngumu sana sikuongeza maji mengine. Kwa hiyo unaona haya ni maji yale yale ya kuchemshia, na nitageuza alafu nitafunika tena, nitaacha ichemke na mwishoni itaonekana kama hapa. Rojo yangu imekuwa kama nzito kwa chini, yani ule mchuzi umeisha umekuwa mzito kama unavyoona. Alafu utaonja nyama. Ukionja nyama yako ukiona ni laini unaweza sasa ukaendelea kuiunga, lakini kama nyama ni ngumu usiunge, kwa sababu honestly mimi kula nyama ngumu inanikera, sijui wewe. So baada ya hapo tutaweka nyanya. Nimetumia nyanya 8 na nimeziblend bila kuongeza maji, lakini kama blender yako itahitaji kublend kwa kutumia maji ni sawa, utaweka maji kidogo sana. Kisha nitaweka pakti moja ya tomato paste, unaweza ukatumia kama kijiko kimoja na nusu cha chakula. Alafu tutaweka giligilani kiasi pamoja na garam masala kijiko kimoja cha chakula, na alafu tutakoroga kama unavyoona hivyo. So angalia usiweke tomato paste nyingi sana kwa sababu mboga yako itakuwa kama nyekundu sana na hatutaki hivyo. Ndio maana nikasema kijiko kimoja mpaka kimoja na nusu. Tutafunika, tutapika kiasi nusu saa mpaka tuone rojo yetu inaanza kupungua. Kwanza nyanya zimeiva, lakini imepungua, inaanza kuwa kama roast nzito hivi. So hapa nitakoroga kiasi, unaona haijawa uzito ule unaotaka, lakini ni muda wa kuweka mboga mboga. Mimi nitaweka carrot nimekata kubwa kubwa, hoho za rangi zote, yani njano, nyekundu na kijani, na nitakata kubwa kubwa. Kama hauna za rangi zote, weka tu ya kijani ni sawa, haina shida. Na vipimo vyote msahau naekaga kwenye description box, lakini hapo nimetumia carrot 2 kubwa pamoja na hoho za rangi rangi kipande nusu nusu katika hoho 3. Kwa hiyo nitafunika tena na kuipa muda ichemke vizuri kabisa mpaka tupate ile uzito tunaotaka, lakini mboga mboga zangu pia ziive vizuri. Baada ya mboga mboga zangu kuiva vizuri, hii ndo rojo yangu inavyoonekana, ina uzito mzuri ninaotaka. Hapa unalia pilau kwa raha, unalia wali, chipsi, wedges, yani kitu chochote utakachokipendelea. And this ni rojo special kwa ajili ya familia yangu, na hata kama unafanya biashara ukitumia this recipe I tell you utakuwa recommended positively kila wakati. Guys, make sure unapika nyumbani kwako, mna enjoy, mnafurahia, kwa sababu ukiwa na Malkia hauwezi kuwa disappointed. So tuliserve na pilau, na pembeni ya pilau tukaongeza kapilipili, tukafurahia, tukaenjoy. So make sure unapika guys, na make sure pia una subscribe uendelee kuenjoy. Bye dears.